Viite mkutano wa dharura Dar es Salaam ama Dodoma, na wabunge wote wakutane, tutafute njia sahihi ya kupigania uhuru wetu wa maoni, uhuru wa demokrasia na uhuru wa kusema kweli katika taifa hili. Wabunge wote tukutane na tufikie consensus, yana uwe mwanzo wa kukataa uonevu wa aina hii. Kama wanafikiri kwamba hata mkutano huo watauzuia, iwe chanzo cha kufanya action ya kimageuzi kubwa kabisa katika taifa hili, ambayo itatujengea uwezo wa katiba kuheshimika, sheria kuheshimika na uhuru wa maoni katika taifa hili wa kila mtu kuheshimika. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi kwamba unaogopa kusema mtu akiuawa. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi, unaogopa kusema mtu akionewa. Unaona kabisa hivi vitu ni vya uongo, ukivisema unaogopa kwamba nitashtakiwa, nitawekwa ndani, nitanyimwa dhamana. Labda niulize tu kwamba Zitto amesema watu waliokufa ni wengi. Kwa maana yake nimesema tena hapa, idadi ya kwamba kuna mtu amekufa sio jambo ambalo linabishaniwa. Ni idadi ya watu kiasi gani wamekufa ndio jambo linalobishaniwa. Sasa kwa sababu wanaoshutumiwa ni polisi na raia, polisi hawawezi kujichunguza wenyewe. Sasa polisi hawawezi kuwa na idadi ya watu waliokufa kwamba ni 100 au ni 10 ama ni wawili, wakati wao wenyewe ndio walikuwa kwenye scene. Kwa maana yake kitu kinachoweza kufanya uchunguzi huru na wa haki ni chombo mbadala cha kiuchunguzi, ili kiseme, je, idadi anaosema Zitto ama idadi anaosema Husna Mwilina ama idadi anaosema polisi, ipi ni sahihi? Sababu mbunge wa jimbo husika anasema zaidi ya 17 kaambiwa. Na mimi ni mbunge hapa, mimi sina usalama wa taifa, mimi sina polisi. Sasa hivi naweza nikapigiwa simu kutoka Mushono, nikaambiwa mimi kutoka Mushono sasa hivi, nikaambiwa kuna watu 15 wameuawa. Na kwa sababu waliniambia ni raia wa kule, ninaweza nikaichukua kama habari, nikaipeleka kwenye vyombo vya habari ama nikaita waandishi wa habari kama sasa. Sasa ikifika mahali kama hapo, mimi nisichukuliwe kama mtuhumiwa, mimi ni mbunge. Hekima ni nini? Hekima ni kusema hapana, hapana Mheshimiwa Zitto, taarifa ulizopewa umepotoshwa, idadi kamili ni hii, na ngoja tukupe uthibitisho kama mbunge, kwa sababu mbunge sio kibaka, mbunge sio muuni. Mbunge ni mtu anayetarajia kupokea information kutoka kwa wapiga kura na yeye azipeleke kwenye serikali. Sasa ukizipeleka kwa serikali kuna njia nyingi. Kuna njia ya bunge, kuna njia ya maandishi, kuna njia ya vyombo vya habari. Ukitumia njia moja wapo hapo, bungeni unatolewa nje. Ukiwa mitaani unakamatwa. Sasa manake nini? Manake tunyamaze. Manake ukisikia watu wameuawa unyamaze. Na nyewe waandishi wa habari, nawaambia ukweli. Mkifikiri hili swala ni Zitto, na hii ni kosa kubwa nchi. Zitto amekamatwa, Lema amekamatwa. Mtu anapokamatwa kwa sababu ya haki, sio yeye amekamatwa, ni haki imebakwa, ni haki imekamatwa, ni demokrasia imekamatwa. Sasa ni wito wangu kwa wanafunzi vyuo vikuu ambao wanajua maana ya haya mambo kwa uhalisia. Ni wito wangu kwa maaskofu na wachungaji na mashehe, watafute legitimacy mbinguni kwa kupiga kelele dhidi ya uhalifu kama huu. Ndio nikasema tumesikia tu watu wameuawa na polisi wamekiri kwamba kweli kuna mauaji. Umesikia kanisa gani ama msikiti gani umepiga kelele dhidi ya vitu hivi muhimu kwa kiwango hiki? Wapi umesikia wewe? Sasa tukasema kama kelele dhidi ya injustice ingekuwa kubwa, uonevu ungepotea automatically. Kama kelele dhidi ya injustice ingekuwa ni kubwa, hii haki tunaipigania isingekuwa inapiganiwa kwa nguvu. Sasa kwa sababu kelele za watu wachache, na ndio sababu wao wanafanya hunting ya watu wachache. Mimi nikasema hata mimi hapa naweza nikawa sio salama, naweza nikaulizwa nimeongea kama nani, nimeongea masuala kwa nini, lakini niseme tu kweli ni kwamba hali ya taifa letu imefika pabaya, na hapa tunakoelekea, kama serikali itafikiri kuwanyamazisha wapinzani kabisa wakakaa kimya, watakuwa wameweza kuisaidia serikali ya Magufuli kutawala vizuri. Silence ndiyo betrayal kubwa katika kipindi ambacho injustice inatawala. Kwa namna pekee ya serikali kuhakikisha amani ya taifa hili sio kuwazuia wasemaji, sio kuwapiga wasemaji, ni kuwasikiliza na kupima haya mambo yana ukweli kiasi gani. Sasa leo haki haiko bungeni, haki haiko mitaani. Mnakumbuka kuna kauli huko nyuma zilitoka, spika akaambiwa wafukuze bungeni, mimi nikutana nao mitaani.
Leo mitaani mnaona mambo tunayokutana nayo. Leo mbunge yuko magereza, leo yuko polisi, na sijui kama anaweza, pengine anaweza akapitia ubatizo uliopitia mimi. Wabunge wote wa Chadema wana kesi leo. Watanzania wajue wajibu wa haki sio wajibu wa Chadema. Watanzania wanapaswa kujua wajibu wa haki sio wajibu wa ST, sio wajibu wa Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Mbowe, Mdee wala Zitto Kabwe. Wajibu wa kupigania haki ni wa waandishi wa habari. Wajibu wa kupigania haki ni wa wafanyabiashara. Wajibu wa kupigania haki ni wa kila mtu. Na ndio sababu wale wote waliofikiri wajibu huu ni wa kisiasa kama wafanyabiashara, wale wote waliofikiri wajibu huu ni wa kisiasa kama wafanyabiashara, walipokaa kimya wakati siasa inapita kwenye misukosuko, leo wao wameanza kupita kwenye matatizo makubwa na yale yale yenye sura zile zile kama ambazo tunapitia sisi. Nimemwona mtu anaitwa Akram ambaye wanasema ni mdogo wake na Rostam Aziz, amekamatwa na mabunduki mengi kweli kweli, mengi kweli kweli, na amekamatwa na pembe za ndovu na dola 9,000 na dola takriban 9,000 niliposoma. Nimefuatilia kama waziri kivuli wa mambo ya ndani, na nilifuatilia ili niipongeze serikali, lakini nimekuja kugundua siwezi kuipongeza serikali. Wakati nafuatilia, nilifuatilia ili niseme du, hii serikali imepiga kazi kweli kweli kukamata mabunduki mengi hivyo. Ndugu zangu, ile swala kwanza lingekuwa ni hivyo jana kwenye ile kongamano, hizo kauli zingekuwa ni nyingi kuliko wakati wote. Lakini ikifika mahali nchi unakutwa na dola 9,000 ndani, unapewa kesi ya utakatishaji wa fedha dola 9,000, milioni 18 kwa mfanyabiashara ambaye ni mkurugenzi wa hunting company, anakutwa na $9,000 ndani ya nyumbani kwake, anapewa kesi ya utakatishaji. Nilisema bungeni wakati fulani kwamba kuna wakati watu walikuwa wanahamisha fedha, Rais Magufuli alisema, nikasema hapana, walikuwa hawajahamisha, sasa fedha itahama. Na athari haya mambo ni nini? Unapomtengenezea mtu mashtaka ya uongo, watu wengine huku nje wanaweza wasijue, wanaweza wasijue kabisa, lakini family ya karibu ikajua, na family zina communicate. Nimeona barua ya kampuni ya Akram. Ile barua kama ingekuwa inapotosha, nilitarajia yule aliyesambaza ambaye pengine ni msemaji wa kampuni yao au amewajibishwa, ambao najua, ambao nafahamu Hussein Bashe pia yuko kwenye hizo kampuni za kina Akram. Sasa leo huyo mtu anasema amekamatwa na pembe za ndovu, amekamatwa na bunduki nyingi kabisa, nyingi kabisa, amekamatwa. Na leo wanaendelea kusearch kwenye nyumba nyingine huko za kina Rostam pengine, nafahamu.